It's just like surprise. Nilipokuwa mdogo mimi Mwinjuma, hiyo ni sauti yangu mimi. 1, 2, 3. Yes.
Asante sana.
Wajisikiaje leo kuwa mmoja kati ya wageni wa Dansi la Bongo?
Najisikia furaha, najisikia amani. Napata imani kwamba sasa kweli dance linakwenda kurudisha heshima yake ambayo iliyumbishwa yumbishwa hapo katikati na vijana ambao hawaheshimu dance.
Kuna watu wa leo wanaangalia TV kwa mara ya kwanza, lakini kuna wengine ni wadau wako wa mara ya kwanza kwamba huyu baba ni nani? Mbona amekamua sana? Wataka kusikia unavyojitambulisha wewe.
Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi na wala nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani. Niliteseka nilipowajuza maswaiba na wapambe, hawanioni kijiji nimehamia kwa Mpalange, wao wananishawishi eti nihame kwa Mpalange. Naweka msisitizo sihami kwa Mpalange, sihami kwa Dodoma nishaambia, sihami kwa Temeke nishaambia.
Siami kwa Mpalange, siami kwa Mpalange, siami kwa Mpalange.
Kocha wa dunia sasa hivi ni kocha robot, hizo zote nickname, lakini jina langu Mwinjuma Muumini Buguza.
Hii ni nyewe kabisa la wazazi.
Kabisa kabisa.
Kocha wa dunia.
Kocha wa dunia.
Hivi unajua kwenye muziki hatuna kitu kingine. Ni kuna marais wa bendi, kuna nini na nini, lakini kocha wa dunia, unajua kuna kombe la dunia.
Ndio.
Kocha wa dunia ni yule ambaye anachukua kombe la dunia. Kama kwa sasa kocha wa dunia ni kocha wa akina Messi, ndio kocha wa dunia kwa sababu yeye timu yake imechukua kombe la dunia. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa kocha zaidi wa kocha wa Argentina. Yes, na mwaka majuzi yale yaliyopita kocha wa Ufaransa ndio kocha wa dunia. Kwa hiyo unapokuwa kocha wa dunia baba, ni jina kubwa sana. Hivi kwani ulijivika jina kubwa hivyo?
Na mimi nilipewa kwa sababu ya kazi yangu kubwa.
Ulipewa kumbe?
Ili jina nilipewa Kenya, Nairobi.
Haki ya Mungu.
Na watangazaji wa shirika la utangazaji kule Kenya, ABC.
KBC. Asante.
Leonard Mambo Mbotela, Ali Salim Manga, na Billy Omala.
Kocha.
Moja hapo kishatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo wale ndio walinipa jina hili la kocha wa dunia.
Kocha mimi
Na kama unavyosema wakati huo mwaka 94 ilifanyika kocha kombe la dunia.
Kombe la dunia ndio.
Na mimi mwaka 94 ndio niliingia Kenya.
Ndio.
Nilivyochukuliwa kombe lile nafikiri na Ufaransa.
France.
Kwa hiyo wakati huo kina Ronaldo de Lima wakafungwa, baadaye sasa ikawa wakakutana timu zile mbili. Kwamba wale watu wa dunia kule wakatafuta timu yao, kina Ronaldo wale, kina Beckham, kina Nwankwo Kanu wakaja kucheza na timu, wakacheza na timu ya Ufaransa.
Ndio wote. Nwankwo Kanu kutoka Nigeria ndio. Ndio.
Nakumbuka timu ile ya dunia ikashinda goli moja.
Okay.
Sasa pale ndio mimi nilikuwa naulizwa, Muumini inakuwaje wewe unakaa na wanamuziki tofauti tofauti?
Yeah.
Wakati huo tuna wanamuziki wa Tanzania, wa Kenya, tuko na Waganda na Mrwanda mmoja alikuwa anapiga saxophone.
Kenya.
Unakaje na wanamuziki wote wa mataifa yote na wewe ndio kiongozi wao, mnaongoza vipi? Naambia hii kazi yetu si kama mpira. Mpira unakumwambia bwana, piga hapa, anakuletea hata kama amekuja leo katika timu. Wewe kocha wa dunia bwana.
Yes. Hata kama hajui Kiingereza unaambia okay, offside, sijui penalty, anajua penalty ni nini. Sijui off target, anajua umepiga nje.
Kwa hiyo ndio nilipoanzia kocha dunia hapa.
Lakini yes, hakuna asiyejua kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao hujawahi kuisemea nchi yako vibaya. Naomba kidogo tu kwa umbali, una tungo zako zile ambazo ulishatunga kwa ajili ya nchi yetu, ulishatunga kwa ajili ya viongozi wetu, sijui ni kiongozi gani. Hebu kidogo tupe akapela.
Rais mchapa kazi aliyekamilika, umefanya mazuri mengi, lakini sasa umefanya kubwa kuliko kuiweka nchi yetu juu. Kila siku maendeleo yanakuja. Nani kama mama nauliza? Hakuna. Nani kama Rais Samia? Hakuna.
Hakuna.
Huu ni wimbo maalumu,
Kwako Mama Samia, rais wetu mpendwa, mama
sote tunakupenda.
wake kwa ume, naanza kwa hongera kwako Mama Samia Suluhu wa Hasani, rais wetu wa Tanzania. Mama oh, hongera na kusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Hatuna budi kukupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya.
Nyota njema huonekana asubuhi. Hongera mama Rais Samia, Rais wa kwanza East Africa mwanamke tunajivunia. Rais mchapa kazi uliokamilika, umefanya makubwa, lakini sasa mama unazidi kutupaisha kimaendeleo Tanzania. Mami Rais Samia, Samia nakukubali mama, Rais wetu wa Tanzania mama, unaupiga mwingi na pasi la mwisho unatoa. Sisi wenyewe tunashindwa kufunga goli. Mama Samia unatoa asisti nyingi sana, hata penati unasababisha sana, lakini sisi wenyewe wapigaji tunapaisha. Mungu atupe nini kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama Rais Samia? Hakuna. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anayefanya mama hatukuyatarajia, anafanya makubwa hatukuyatarajia. Rais wetu anaupiga mwingi sana, rais wetu anaupiga mwingi. Sisi raia wake ndio tunamferisha, sisi wasaidizi labda ndio tunamferisha, lakini mama yuko mstari wa mbele kutupaisha kimaendeleo. Taifa letu liwe na maendeleo ya kweli. Amegusa sekta zote mama, zile muhimu: afya, elimu, miundombinu na michezo. Mama Samia kila bao 10,000 ikavuka mama, kila bao milioni 20. Oh, mami Mama Samia unaupiga mwingi sana, mimi nakukubali. Prince Muumini, mimi Prince Muumini sina cha kukupa rais, ila mimi na Watanzania wote tunakutakia heri, maisha marefu, utuongoze kwa amani, busara na hekima hizi kukutawala kichwani mwako Mama Samia. Salma Babu, twende sasa. Furaha leo furaha, nchi mama tumekupatia. Furaha leo furaha, nchi mama tumekupatia. Wewe ni Mungu katutunukia, wewe ni tunu Mungu katutunukia.
Leo furaha, Mama tumekupatia.
Rais wetu
Furaha leo furaha,
Watanzania wote,
nchi mama tumekupatia.
Mama Samia
Furaha leo furaha,
Oh.
nchi mama tumekupatia.
Hongera Rais Samia, hongera makamu wa Rais Dr. Mpango, hongera Rais Dr. Mwinyi, hongera Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, hongera vyombo vya usalama na ulinzi, hongera wabunge wetu kwa kazi kubwa mnayofanya usiku na mchana, hongera madiwani wa Tanzania, hongera Rais wetu Samia, hongera. Aya, furaha leo furaha,
Nchi mama tumekupatia.
Oh,
Furaha leo furaha,
Mama Rais,
nchi mama tumekupatia.
Mama Samia,
Furaha leo furaha,
nani kama wewe mama,
nchi mama tumekupatia.
nani kama mama,
Furaha leo furaha,
mama nambari wani,
nchi mama tumekupatia.
wengine walezi wetu, lakini mama wetu ni wewe,
Furaha leo nchi mama tumekupatia.
Back to the business. Nimesema sisi ni wazalendo, sisi ni Watanzania, lakini tunachokifanya tunafanya kwa sababu watu wengine wameshindwa kukifanya, na uzuri ni kwamba tunaijua nchi yetu vizuri na sisi tuna haki ya nchi yetu. Hivi sisi tuna haki ya kuongea kuhusu nchi yetu na tumepewa uhuru.
Kabisa, Ni kweli.
Tunazungumza chochote.
Kitu izungumze vizuri.
Ndio.
Hata kama kuna kosa, sisi tunakaa chini tunazungumza kama sisi, yasitoke nje sasa. Hata Muumini si una familia.
Ni kweli.
Hivi Muumini, ukasema nyumbani umenunua baskeli mbovu. Si pale pale nyumbani mna discuss hii baskeli kama haiwezi kutufikisha mbali. Si kama familia lakini au mnamuita na jirani.
Ndio. Haiwezekani.
Na jirani wa pili na balozi?
Haiwezekani. Hilo halipo katika maisha yote.
Hapana, sio kweli. Sasa ni mkomavu wa akili sana na umeshapitia kwenye mambo mengi.
Wewe utakuwa umekosa akili.
Game ya muziki wa dance sasa tunarudi.
Ndio.
Tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya. Hivi Muumini, nini kilikufanya ugombee uongozi wa Chamudata?
Okay, niliamua kugombea uongozi wa Chamudata kwa sababu niliona chama kimekosa mwelekeo, kimekosa mtu mzalendo ambaye ana uchungu na wanamuziki.
Naam. Ndio.
Wanamuziki wa dansi wapo katika wakati mgumu sana. Takiwa lazima tupatikane mtu wa kujitolea kukitoa chama pale kilipo kukiweka sehemu nyingine. Na mimi ndio sababu ya mpaka kuingia wale viongozi wote walioingia sasa hivi. Kwa sababu nilianzisha group la WhatsApp, kaenda kwamba ukombozi wa dance.
Yeah.
Ule ukombozi wa dance ndipo tulipokuwa tunafanya vikao pale vijana pale Kinondoni. Mpaka unakuja uchaguzi tukasema nani tumteue. Tukaongea, lakini mpaka hapo hakuna mtu. Mimi nikataka swaiba yangu Choki agombee kwa sababu nilikuwa najua na majukumu mengi ya kurekodi nyimbo.
Ndio.
Lakini akasema bwana mimi siko tayari. Basi nikasema mimi nitagombea wenyekiti wa Chamudata. Na nikamuuliza Luiza, unataka nafasi gani?
Yeah.
Akasema mimi sitaki nafasi yoyote. Hakutaka nafasi yoyote kwanza. Lakini baadaye unajua mambo ya kazi hizi. Nikawa kwamba ninagombea wenyekiti mimi na kuna upinzani ambao upo kati yangu mimi ambao unalazimishwa na bendi yao, sababu mimi sina upinzani na watu wangu.
Unalazimisha. Okay. Najua.
Lakini sasa hata yule mama kule kafikiria kuna kwani Muumini ndo akakae pale kuongoza Chamudata? Ndio zikaanza fitina hapa. Sasa mimi nikashajua tayari wanakutana, tunakutana yule katibu, tunapanga mambo na huyu katibu, huyu kiongozi msaidizi, mwenyekiti msaidizi, tunapanga kijioni wao wanakutana na yule mwenyekiti pale Magomeni.
Vizuri kabisa. Ndio. Wanakutana tena.
Mimi napata taarifa zao zote kwa sababu
Kocha una watu.
kampeni meneja wake yeye ni shemeji yangu mimi, ambaye ni mke wake na huyu mpiga solo wangu Sumuni.
Ndio. We.
Kwa hiyo kila jambo lilikuwa linaendelea pale mimi najua. Hata kuna siku nimeenda pale kuomba kura hapo Magomeni, wale wamejificha kwenye gari, mimi najua kila kitu.
Ukajua.
Lakini sasa sikutaka kuachia kwa sababu kuna mtu mmoja alitaka kuingia ambaye najua yule mzee angekuja kutuharibia zaidi.
Okay.
Na mimi nikawa na imani sana.
Kwa maslahi mapana ya chama.
Mimi nikatulia mpaka dakika za mwisho uchaguzi ukafanyika. Huyu mmoja hapo huyu ni mwimbaji wangu, lakini ni mmoja hapo ambapo tuliongea, naambia mpigie Ruiza, atakwambia hapa.
Ndio. Na okay.
Kwa sababu kwanza kiongozi wangu tulikuwa tumeona kwamba siku hiyo amekuja pale ana amani, wanamwambia kula saa wao kina Salamu wanamwambia kula bwana dada Luiza utashinda, hataki.
Hataki.
Lakini kuna mwanasheria mmoja alimsimamia mwanzo mwisho, akafanya nguvu sana.
Yes.
Nikamwambia mimi sifanyi nguvu yote kwa sababu sina ninachoenda kukipata huko Chamudata kabisa kila kitu.
Unajua kabisa. Yeah.
Kwa hiyo basi mpaka ikamalizika uchaguzi, lakini lengo langu lilikuwa kusimama kidete kwamba kujitolea kuwapigania wanamuziki ili hata serikali tushirikiane nayo katika mambo mbalimbali, ijue kwamba kuna watu wa dance huku. Wenzetu wote wako sharp, Bongo Flava, wale Bongo Movie, jambo lolote likifanyika leo rais anajua kwamba Bongo Movie wanafanya, lakini watu wa dance tumekuwa nyuma, na sisi ndo tulipigania uhuru wa nchi hii.
Bongo Flava wako safi. Ndio. Wako mbele. Wapo. Yeah. Tuko nyuma nyuma. Ndio.
Wapo
Mwenge Jazi, sio nani.
anakufa Masheri watu wanaimba, anafungwa Mandela watu Mandela Mandela afunguliwe bendi zote za dance.
Yes. What? Naam. Yes.
Leo Bongo Flava wako juu sasa hivi kuliko sisi.
Ndio.
Kuna jambo gani la kitaifa ulilosikia limetokea wakaimba kama lile lililotokea Kibiti la watu kuuliwa?
Jamani. Ehe. Kweli.
Ingekuwa wakati huo sisi watu wa dance tuko juu, shatunga nyimbo za kuhamasisha watu kuacha vurugu, maana nchi yetu haijazoea mambo yale ya vurugu vurugu.
Mapema. Walikufa watoto hapo Moshi. Kuna watu waliimba wa dance, unajua dance iliimba pale. Alikufa sio?
Lakini wenzetu bwana wako after money sana. Kuna maslahi, wako kwenye maslahi, kwenye kampeni utawaona, lakini kwenye mambo ya kusema kujitolea tu, sisi watu wa dance kiukweli tuko vizuri sana katika hilo.
Yeah, twaelewa. Naam. Tuko juu. Na tuko vizuri.
Na ndio wanamuziki wa dance na taarabu ambao hatujawahi kuwa na kashfa ya kuipinga serikali au kuimba vibaya serikali au kwa sijui nimegombea ubunge au diwani kwa chama cho kingine ili mradi nipingane na serikali. Hapana.
Ukashifu serikali ya.
Sisi lakini watu wa dance bado hatuangalii, yani kwamba sisi tulikuwa tufanye huruma, tuangalie kwa jicho la tatu.
Kabisa, kazi tuliofanya kubwa, waliofanya babu zetu kina Gurumo, kina Bichuka, kina Dede, mpaka sisi tumefanya kazi kubwa sana katika nchi hii.
E bwana, this is modern. Nasema this is modern kwa sababu ni ya kisasa zaidi, lakini pia huyu bwana ni wa zamani, anafanya vitu hivi huwezi kudhania kwa haraka, kwa sababu unaweza ukahisi huyu mzee kama kapita na wakati, lakini huyu bwana ana alama yake kubwa sana kwenye muziki wa dance. Ila kabla sijakupeleka kwenye alama yake kubwa, labda nikulete jirani. Hivi siku hizi kuna miziki inaitwa singeli, kuna miziki ya Kiafrika, kuna miziki ya Kitanzania ambayo wewe unaweza kuwa unaijua, mnanda na vitu vingine vyote. Huyu amechanganya yote, ameweka kati. Huyu bwana ni fundi na amepiga live hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Twende tuone mzee kwenye muziki wa Kiafrika.
Baho, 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 baho.
Tuje, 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 tuje. Tuje, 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 tuje.
Aya.
Prince Muumini Robot.
Sasa wananiita babu wa Singeli. Twende na wakati.
Choka bado. Bado. Kibosho. Aya.
Jamani, bado mmetosheka?
Bado.
Kali kinanda.
Jamani, bado tu. Anaitwa Waninga, piga ngoma Waninga. Tumba. Waninga. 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 Waninga.
Waninga.
Aya aya. Shilingi. Shilingi mbili. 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 Sugube. Jamani, bado. Saidi Bez. Twende. Saidi, Saidi, Saidi Bez. Saidi Bez. Saidi Bez. Saidi Bez. Saidi Bez. Saidi Bez. Sugube. Bado tu muumini.
Godi Mwegoha, mtoto wa Gairo. Aya.
Balo. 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 Asante. Asante. Hii ni special band.
Tuna enjoy, tunafarijika, tunafurahia kwa sababu hichi anachokifanya ni kocha. Hapingwi na mchezaji yoyote ule. Ukimpinga kocha ujue usajili ujao haupo, msimu ujao haupo.
Na utauzia benchi.
Benchi linakuhusu.
Hata kama unajua.
Benchi linakuhusu. Sasa mbona tumemtia benchi sana bidada? Wacha, nataka ajitambulishe.
Shangaa wewe kocha msaidizi hujanipa kila ninapotaka.
Mimi ni captain tu. Mimi ni captain na natunza nidhamu ya wachezaji. Hebu tuambie kwa ufupi sana. Unajua kocha mimi ninavyomjua kitambo hajawahi kuwa na mwimbaji mwingine wa kike ambaye amehiti zaidi yako wewe. Wewe unaitwa nani? Jina lako? Kuna watu wanaangalia TV kwa mara ya kwanza, lakini kuna watu pia wanaipenda dance kwa mara ya kwanza.
Ya, jina langu naitwa Salma Shabani, lakini almaarufu wanaita Salma Mjukuu.
Samani kocha, kuna mwimbaji wako wa kike alishahiti zaidi ya huyu? Au mimi pekee nilikuwa sijazaliwa?
Wapo.
Kwa kizazi hichi.
Kwa kizazi hichi ukiacha kina Ngaluma na kina Kimubiteli hakuna. Na bahati mbaya huyu ni mwimbaji mzuri sana. Lakini sasa hivi hapa miaka karibuni karibuni huko nyuma hata ukitengeneza nyimbo unakutana inapigwa redioni, inapigwa kidogo sana kwenye TV.
Naam.
Huku kuna nyimbo tumefanya nyingi sana kama Mtumbue nini, yani albamu zile, ile albamu ingepigwa yote 2021 22 tumefanya naye kazi nyingi sana.
Yes.
Sasa jina lake liko kubwa, lakini media sasa hivi kidogo zimetutupa mkono.
Basi
Hivi nyinyi mnavyotuita sisi, kuna wale vijana wengine ambao sijua dance wanaona kwamba mmepitwa na wakati, kumbe huu ndo muziki, kumbe huu ndo muziki mama, ndo muziki baba.
naam. Yeah. Vipi mbona umeita kocha? Yeah. Lakini nikwambie kitu, wewe unatazama sasa Dansi la Bongo. Sisi tuna enjoy kwa sababu of course sisi tunafanya kile tunachokifanya. We are enjoying, tuna relax kwa sababu raha ya muziki, ufanye kile kitu unachokipenda na ufanye kile kitu ambacho watu wanataka kukisikia, lakini pia wanahitaji kukisikia. They need to hear that kwa sababu muziki wa dansi ni kama dini au ni kama mpira, kila mtu anaujua vizuri. Kocha, umesema umetoa watu wengi.
Yeah. Ndio.
Mimi namjua Werrason Ngiama Makanda, Leroy de Lafole yule kwa Kongo.
Ndio.
Yaani vipaji tunahesabu ni vingi vimehiti. Na kocha kwa Bongo, kwa uimbaji wa kike, huna mpinzani chief.
Kabisa.
Chief umetoa wengi.
Kabisa.
Na hata sio kutoa tu na kuwapa nafasi.
Ndio.
Huyu tumemtumia kama kinara, amejitambulisha sasa hivi, lakini kuna akina Ngaluma ni Walishafanya vitu vingi wakina nani huko nyuma.
Kabisa kubwa.
Unaweza ukasema kwa game hili hapa tatizo liko wapi? Kwa nini waimbaji wengi wa kike au waimbaji wengi wa muziki wa dance hawawatoi wasanii kuhiti wenyewe, ila wao wanahiti, ila wasanii wao hawahiti?
Unajua inategemea kwanza kuhiti kwa mtu. Mfano mimi nilivyojirudisha sasa hivi. Ukienda YouTube yangu kwa Special Band utamkuta huyu na utakuta kazi yangu, watu wanaweza kuifuata huko Special Band, Special Band. Maana yake kwanza unapokuwa wewe na jina ukijirudisha wewe ukisimama, kumrudisha mtu kama wewe hapa dakika 2 tu.
Ndio.
Mfano Mondi umeona wewe alivyofanya kazi kina Zuchu, kina nani, kina Mbosso, dakika 2 tu kwamba akimpa wimbo akishirikiana naye.
Yeah. Lava lava eh.
Sasa huyu akiimba wimbo wakati mimi niko juu na mimi nimesimama pembeni yake tu.
Naam.
Yuko yule alikuwa na muumini nani? Salma mjukuu. Wimbo mmoja tu unatosha kumfanya mtu akawa juu. Kama mimi Tunda alivyonifanya nikawa juu, nyimbo moja tu.
Salma mjukuu. Wewe bwana mjukuu kweli au ndo unajua kuna mzee mmoja amehiti juzi ni last born aliyezeeka. Yaani kulikuwa kuna kikao hapa, ni muhadhara nadhani mkutano wa siasa. Mkuu wa mkoa na viongozi wengine. Akanyimwa kusema pointi, akalala chini akagaragara. Unajua mtoto wa mwisho last born akinyimwa nafasi au ukimwambia hapana mimi sitaki hichi, analia anajigaragaza. Sasa yeye ana miaka kama 60. Amehiti kwa sababu ni last born aliyegaragara. Yaani last born mzee. Yaani umri wako kocha, nikakwambia basi kocha usizungumzie mziki wako, ukalala hapa chini ukagaragara.
Ndio.
Kwa hiyo Salma mjukuu, wewe ni last born uliozeeka.
Ndio.
Kwa sababu muumini anakukubali. Mimi Neverland alikuwepo huyo.
Yeah.
Yeah, nilikuwepo.
Nakumbuka siku ile.
Nilikuwepo naye.
Lakini
Alikuwa mwimbaji pekee wa bendi.
kuna ndugu yako mmoja, mdogo wako sijui mwanao Rama Pentagon, sasa hivi ana bendi yake.
Pentagoni yuko na HQ.
Yule naye anadeka sana kwako.
Pentagoni wacha adeke kwangu kwa sababu mimi ndio nilomleta kutoka Musoma yule. Nilimtoa katika bendi ya Magereza nikamleta hapa na WM 2004, 2003, 2004 hapa nikaja naye hapa.
Ndio. Kwa hiyo unadekiwa na wanamuziki wengi kweli.
Kwa hiyo Pentagoni ni mtu wangu kabisa kabisa, katika watu ambao wana nidhamu ya ukweli, sio ya kuekti, anakumbuka fadhila, nani nimetoka naye wapi. Sijamfundisha muziki, mimi mtu tayari mwanamuziki, lakini mimi ndio nilimleta mjini, kwa ananiheshimu sana.
Okay.
Kama alivyo Juma Katundu wa Msondo ni kakaangu, lakini alikuwa ametoka hapa ameenda Tabora.
Ndio.
Mimi nikamleta kumtoa Tabora nikamrudisha tena hapa na WM.
Naam.
Kwa hiyo ni hao watu hao wananiheshimu sana. Kama unaona kina Kibosho hawa na huyu na Sumuni ndio walobakia watu ambao nipo nao katika bendi ninapofanya naye kazi.
Ndio.
Hata kama mimi sina kazi, wana kazi zao zingine, ni nini kafanya ni kazi. Umeona? Mimi naendelea na mambo yangu, nafanya tu solo artist. Siku nina jambo lolote kubwa basi hata kama wako katika bendi zao zingine nawaomba, tunakuja tunafanya nao kazi tena.
Yeah. This is kocha wa dunia, never seen before. It's a man and a half. Tunazungumzia mtu mmoja na nusu kwa sababu anafanya vile vitu ambavyo kwa jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania au kwa generation yetu hii tunaiheshimu sana. Anafanya vizuri bwana. Salma mjukuu, wewe maneno mawili ya kumzungumzia kocha wa dunia.
Yes. Ya, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili namshukuru sana yeye kwa sababu bila yeye mimi nisingefika hapa. Kwa sababu nimepita bendi nyingi sana.
Yeah. Umemzungumzia vizuri sana Mwinjuma Muumini, lakini nimeona behind the scenes kwamba watu wengi ambao wadada wengi wanakimbilia kuimbaga nyimbo za kizungu. Kwako ndugu yangu, nyimbo za kizungu zinapanda. Zile za kabla baba Mwinjuma hajaja sasa. Mwinjuma yuko kwenye gari. Unajua kama tulivyo Neverland siku ile Mwinjuma alivimba kwenye gari muda mrefu kwa anasubiri tu watu wachanganye maseben, watu wanaimba nyimbo za kizungu, sijui na nini. Wewe uko vizuri hizo nyimbo?
Ya, niko vizuri.
Hebu kidogo basi mimi.
I'm in change, you are in change too. I'm a beautiful then, you are beautiful too. I'm a prisoner, you are prisoner too, Mr. Gerard. I'm a fierce, you are fierce too. I've died, but because he died too, life will be beautiful then. You are dancing song too, Mr. Jella. I'm talking to you, Gerard. Stop calling me a prisoner. Right here is something beautiful, second sister, Mr.
Yo, hold on, hold on.
Gerard, Mr.
Oh.
Gerard, man.
Thank you, thank you. Mwinjuma makofi basi kwa mimi ngoja nikwambie kitu.
Huyu mpaka Kichina hatari huyu. Acha kabisa.
Kwa wewe unatazama TBC2 muda huu ni kwamba tunafanya kile tunachoweza kukifanya, nilivyokuambia kwamba sisi hatufanyi kama wao, hatufanani kabisa kwa sababu sisi tushajipata, wao wanajitafuta. Swala moja tu, huyu anaitwa kocha wa dunia Salma Mjukuu, sio yeye tu aliyopo hapa mbele.
Kocha roboti, dunia ishakufa.
Naam, kwa hivi robot
Dr. Nyange anasema mimi sasa hivi ni robot, sio dunia tena.
kwamba hufi wala huwezi kufanya chochote.
Kakimziki watu wanapiga mawe, unayayuka.
Yes.
Unakumbuka ile Terminator?
Ndio najua. Lakini unaweza kuamka mbele.
Pigwa shaba inaingia hapa inatokea huko. Unayayuka kama una maji kabisa.
Ndio.
Baadaye mtu anajiunga anakuja ka. Unapiga. Dr. Nyange sio maneno yake.
Anaitwa Terminator, mmoja tu, kocha dunia, robot 1 and 2. Thank you. Let us go. We, 1 2 3. Kula ngoma hiyo hapo kutoka kocha dunia.
Tamtamu hewani.
Nimefulia,
nimepoteza ramani ya maisha yangu.
Mwijuma mimi
Nimefulia, nimepoteza ramani ya maisha yangu.
Muumini mimi, msinione nipo
kimya, nimechanganyikiwa, mwanakiwa mimi.
Msinione nipo kimya,
nimechanganyikiwa, mtoto wa marehemu baba, mtoto wa marehemu mama. Najishangaa
ndio muumini mimi,
ama kivuli changu mie, masikini. Najishangaa ndio kocha wa dunia, ama kocha wa kitongoji sasa, Malela kwa Nyange. Sifa magari na majumba mazuri mazuri nayaona kwa wenzangu tu. Sifa magari na majumba ya kifahari
naona kwa kina Nyange
Shabani, oh lelele, nayaona Salasala kwa Yusufeni Mwandeni,
nayaona Monduli
kwa Kamanda Nyuchi, nayaona Kinyerezi, nayaona Masaki na Oysterbay, lelele. Hali yangu mbaya, nauli ya shida mie, nikipata msosi nimepiga mzinga kwa ndoba, kuvaa yangu ya shida. Nashindwa kuchangia harusi na misiba nyumbani, nashindwa kuchangia shida zinapotokea kwa jamii, nashindwa kuchangia harusi na misiba nyumbani, nashindwa kuchangia shida zinapotokea kwa jamii. Napata tabu he, nimeshashika adabu mie, naona aibu mie, dunia inisamehe.
Oh,
napata tabu he,
nimeshashika adabu mie,
naona aibu leo, dunia inisamehe. Misikitini na makanisani sadaka sipeleki tena mie,
Business kocha wa dunia zamani sana, lakini sasa hivi anaitwa kocha Robert Mwijuma Muumini. Buguza. Hivi nyi watu wa pwani ni watu mnapuliza sana.
Kupuliza nini? Upepo, moshi? Ah, hamna kitu kama hicho.
Lakini unajua wewe rafiki yako mkubwa ni Alichoki.
Kupuliza upepo.
Uongo dhambi, yule rafiki yako mkubwa.
Ndio, ni kweli.
Mnatuongopea tu, rafiki yako mkubwa sana, lakini pia ndo mshindani wako mkubwa. Alichoki akipotea.
Yule mdogo wangu.
Kwa nini?
Mdogo wangu sana yule.
Imekuwaje yeye ameajiriwa afu wewe una bendi yako?
Sasa ndio hivyo. Nataka kila nikimwambia njoo tufanye chetu wenyewe, tusimame mimi na yeye, dunia itafutane. Maana mimi nikikaa na Choki hapa, watu watakimbia. Mimi Choki namkubali.
Kwani wewe hivi sikia, akija Choki mfano hapa, anakuwa mwajiriwa wako, wewe ndo rais yeye na marais.
Wote tunakuwa marais. Kama mfano tulivyofanya sisi Double Extra.
Ndio. Double X, ile extra bongo pamoja na Double M.
Double Extra, tukaua yule akaua Extra Bongo na mimi nikaua Double M.
Naam.
Tukatengeneza Double Extra. Ilikuwa hatari, lakini walituunganisha walikuwa na lengo la kutumaliza sisi waiue Extra Bongo na Double M.
Oh, ndio.
Lakini kama nilivyokubalia na mimi namkubali. Na Mungu akijalia mwezi unaokuja tunaachia wimbo wetu mmoja ambao mimi nimemshirikisha yeye.
Ndio. Lakini sasa kocha usinichanganye, kocha usinivuruge.
Hatari kabisa.
Kocha, sikia nikwambie kitu. Mimi nimezaliwa kipindi ambacho nyinyi mna hit sana.
Ndio.
Unajua mimi nilikuwa mkoani kwetu Iringa, Makambako pale Kiumba, kijijini kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasikia nilipokuwa mdogo. Yaani sisi tulikuwa tuna data unajua eh? Yaani unasikia huyu mzee anaimbaje? Sauti ya juu yani unajua Wakongo wanaita Rossignol.
Sasa katoe mdogo mahaba ya juu na una data vipi?
Si sauti tu unajua, ngoja nikwambie kitu. Sasa utaenda mtaani sasa hivi, ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Ukienda mtaani sasa hivi, kuna nyimbo zetu wa mapiano sijui na nini. Watoto sasa hivi utasikia daddy me I want to party.
Ndio.
Pa hajui anaimba tu.
Ni kweli.
Anambia mama meni, anakuja ndani unajua sebleni eh?
Ni kweli.
Mama amesema uniwekee daddy. Yani kaja. Ndio kipindi hicho sisi tunaenda. Lakini tunasema mliweka alama kwenye muziki wetu wa Kitanzania.
Ndio.
Sio poa, yani na sio rahisi. Watu wengine hawawezi kuelewa.
Ndio.
Hata watoto walikuwa wanaelewa. Kocha haujapotea kimuziki. Kuna ups and downs zilitokea.
Ndio.
Ila kuna siri ambayo unayo. Ulivyoimba hapa kuna mtu hawezi kuelewa kwa sababu ndio yule. Huyu ni hii ni mbegu ya muda mrefu jamani, tunavyozungumzia 50 plus. Yani huyu hata urais anazagombea, unajua kwa mujibu wa nini wa katiba yetu unaweza kugombea hata urais.
Ni kweli.
Wewe umezidi miaka 50 plus. Ni mbegu ambayo imedumu muda mrefu. Kuna siri gani? Unajua kuna watu ambao hawawezi kujua siri ya muziki. Umewezaje kutunza hicho ambacho unacho? Sauti yako, energy. Sasa hivi kocha hata tukipanga hapa moja mbili tumevaa gloves. Mbona tunaenda kama tunaweza tukaenda raundi nyingi tu.
Lazima ulambe mchanga wewe.
Ndio, naweza naona.
Sababu mkono si ushakomaa. Ukipiga kama umepigwa na chuma, kama umepigwa na chuma.
Lakini sio rahisi. Kuna wenzio sasa hivi ukimuona kocha ulisoma naye kijijini kwenu wapi kocha?
Pande Bagamoyo.
Mpande Bagamoyo. Kuna wengine walisoma naye Mpande Bagamoyo, sasa hivi ukimuona unamsalimia shikamoo.
Ndio. Ni kweli.
Jamani sisi tusoma wote shikamoo, lakini unasema hivyo.
Kweli. Hiyo ni
Nini siri ya hiyo kitu?
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni udongo mzuri alionipa.
Naam.
Na dhani ukiangalia watu Bagamoyo tuko hivi, hata ukimwangalia Jakaya mpaka leo unamuona kama mtoto mdogo tu.
Ndio.
Marehemu Abdalla Kigoda amefariki akiwa hivi hivi. Hata baba wa taifa. Kwa hiyo ni mili tu ya Tanzania, wengine tuko hivi, wengine wana mili mikuza, mimi mwili wangu mdogo.
Ndio. Yeah.
Lakini pia najitunza sana. Hata sauti yangu mpaka leo inadumu zaidi ya miaka 30 tangu nimeanza muziki, 34 sasa.
Yeah.
Lakini bado sauti yangu iko vile vile, kwa sababu kuna vitu ambavyo najua kabisa huu ni mwiko kwangu, ni kila kitu fulani sauti inakufa. Nikinywa maji baridi sauti yangu inapotea. Kila pilipili, mimi mwimbaji wa sauti ya kwanza lazima kuna vitu fulani ambavyo kwa hiyo hata na katika mapumziko pia nimemaliza kazi, mimi nikwenda kulala tu.
Kutumia. La vizuri.
Najua kabla sijaenda kazini masaa mawili lazima nipumzike. Nipo kwenye gari naenda kazini, sitaki kuongea ile utamu wa sauti usitoke.
Allah.
Niko kwa nafikiri kubwa ni kujitunza tu ndo kitu muhimu kuliko chote.
Tunza.
So umemaliza muziki unaenda kuzunguka, unakesha kwenye maklabu, unarudi asubuhi, haiwezekani, lazima uchakae. Na alafu unavyoniona hivi, situmii kilevi cha aina yoyote. Alafu kingine kinachonifanya niwe kijana bado, mimi napiga sana mkeka pamoja na muziki, lakini baada mimi kama kawaida kwa ile maji yale ya kwenye msikiti, yale maji yale yanakufanya kijana unakuwa kila siku unakuwa unajua vile yale maji yana nuru yale.
Ndio. Na sigda kidogo. Ndio.
Yale maji ya Mungu moja kwa moja ukinawa yale basi kila siku asubuhi, saa 7, saa 10, 12, saa 2 lazima uwe mpya.
Naam. Sana sola tano. Bwana anaitwa kocha wa dunia, mmoja kati ya watu ambao wamefanya game yetu ina nuru, ina shine na tuna enjoy wanachokifanya. Sisi hatuzungumzi sana, tunaita kazi.
Nioneni huruma jamani, kilio cha yatima.
Kweli ardhi tajiri.
Naimba, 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 nimerudi
tena. Naimba, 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 tena.
nimerudi
Tena, tena.
Naimba, naimba, naimba,
nimerudi tena. Naimba, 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 nimerudi tena. Tena, tena. Mabaya walionivika ndugu zangu, nimeavaa kama nguo. Lakini hawataki kujua
mzigo walionitwisha
ni dhima yatima mimi. Lakini hawataki kujua
mzigo walionitwisha
mateso yatima mimi. Na kilio cha yatima
malipo yake kiyama.
Na kilio cha yatima malipo yake kiyama. Mabaya wananitendea, maovu wananizushia, dua mbaya wananiombea, hata nilipa Mungu siku hiyo ya hesabu. Ee Mungu uliyesimamisha ulimwengu huu, napiga magoti mbele yako Baba, ninusuru na shari zote ulizoziumba, nisikie kilio changu yatima mimi. Ee Mungu uliyesimamisha ulimwengu huu, napiga magoti mbele yako Baba, ninusuru na shari zote ulizoziumba, nisikie kilio changu yatima mimi.
Kilio changu kiwafikie
Haji Babe na Salim Chicago matelefone.
Kilio changu kimfikie
Dr. Rama, wazee wa Temeke na Mbagala nisaidie.
Kilio hiki kiende kwa Sida Boy,
wazee wa mshike mshike Arusha nisaidie.
Kilio changu kifike kule Kimara
kwa Bari Mshabani Ngao Buriani.
Kilio hiki
Kiwalani, Mnazi Mmoja, Kisutu, Mbezi na Kijichi. Oh, mateso, huzuni, majonzi, kilio cha yatima.
Lelele.
Mateso, huzuni, majonzi, kilio cha yatima.
Lelele. Kilio changu kimetokana
Na msiba baba
yangu mie, kilio hiki kimeongezeka
kwa msiba mama yangu mie, mwana harusi Mohamedi alitangulia mbele ya haki. Oh, mama yangu, oh, baba yangu, kumuguza kwake ilikuwa kashfa kwangu mimi, ilionekana kazi ni bora
kuliko mzazi wangu mimi.
masikini nalia,
Ametuachia mjane mama yetu
mama naye ameenda.
Muumini. Nimemaliza wazazi wangu mie, kuondokewa kugumu jamaa. Oh, lelele. Usikie kwa mwezio tu,
Usikie kwa jirani, hakuna aliyezoea msiba.
kuondokewa kubaya jamaa. Oh.
Sikuwahi kuishi ukiwa mimi,
Nilizoea
kuwakuta pamoja baba na mama akinipokea. Leo wazazi hawako tena,
huzuni
mjukuu huzunie,
mjukuu Jeyara,
huzunie, Nyange Shabani, Nyange baba, huzunie, nalia, huzunie.
kilio changu kiwafiki
Waheshimiwa wote wa bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba mnisamehe kama kuna kosa nilolifanya mimi Mwinjuma Muumini lililomgusa mtu kwa namna yoyote ile, niko chini ya miguu yenu, naomba radhi za dhati leo Wanatanzania wote,
Muumini nalio
Mama Samia wangu Muumini nalio, TBC yetu leo Muumini nalio, wabunge wote Tanzania Muumini nalio, wawakilishi wote leo Muumini nalio, Watanzania wote naomba mnisamehe, sina raha na huzunika. Mungu uliyesimamisha ulimwengu huu, napiga magoti mbele yako Baba, ninusuru, ninusuru na shari zote ulizoziumba, nisikie kilio changu yatima mimi. Kibosho. Shida ni utelezi wa maisha, usishangae. Jasho la mnyonge ulipwa na Mungu, uvumilivu la mbivu. Shida ni utelezi wa maisha, usishangae. Jasho la mnyonge ulipwa na Mungu, uvumilivu la mbivu. Shida ni utelezi wa maisha, usishangae. Jasho la mnyonge ulipwa na Mungu, uvumilivu la mbivu.
Hello.
Hello, you good?
Yes.
Safi. Sasa Salma, wewe Mwinjuma unamchukulia kama nani?
Yeah. Kama baba kwangu.
Ndio. Baba tu. Mwinjuma.
Yaani ni mzazi wangu.
Baba Mwinjuma.
Naam.
Kocha.
Naam.
Nilivyokuwa chuo miaka 10 iliyopita nimfuata kwake kijiji pale.
Ni kweli.
Tulizungumza mambo mengi sana.
Kweli kabisa.
Lakini moja ya kitu ambacho nilijifunza toka kwake ni ukarimu, kwa sababu alikubali kunikaribisha nyumbani na tukaongea vitu vingi.
Ndio.
Au umesema wewe unamchukulia kama baba. Au asingekuwepo yeye, unahisi ungekuwepo hapa sasa hivi ulipo?
Sidhani kama ningepata mtu mwenye moyo kama yeye.
Yeah.
Kwa sababu huko nilipotokea nilikuwa na Tamani nijaribu kufanya kitu, lakini mtu anakulet down, anakwambia hapana, muziki kupanda kwenye stage ni ngumu.
Yeah.
Yaani mtu anakunini?
Anakushusha.
Yaani anakushusha usiende mbele, anakukatisha tamaa.
Anakukatisha tamaa. Saa ingine Salma anaweza kuwa na fedha, akaniazima mimi fedha.
Ndio, ukawapa posho watu wengine.
Bana, kuna wakati fulani tunaenda kufanya show moja ya Choki na mimi na Nyoshi. Nilimwazima Salma hela, huwezi amini hela mpaka leo mimi sijaimaliza.
Au ndio ile mvua ilinyesha?
Ile ya hela ya uniform ya show ile alitoa Salma. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kwangu kusema ukweli ni fukara hivi hivi, lakini siku Mungu amenipa nguvu nimesimama.
Mzee uli Naam.
Naamini Salma atakuwa mmoja wa watu ambao watakula matunda yake.
Ataishi vizuri. Basi sawa, mimi nataka tumalize kwa sababu kocha leo nimekuita kwa surprise, nilikuomba tu kocha, kwa heshima yako njoo tufanye kitu, na simu a day before, yani siku moja kabla, ukatoa heshima ukasema bwana, mimi nakuja TBC2 nifanye kitu changu. Nini kinakuja sasa kwenye muziki wako?
Mimi ninachoweza kusema kwamba mwaka huu mwezi wa 8 unaokuja nitafanya kazi, nitatambulisha kazi yangu mpya kama nilivyosema hapo mwanzo.
Ndio.
Nimemshirikisha Ali Choki.
Ndio.
Nishamaliza kila kitu, sasa hivi tupo katika hatua za kushoot video.
Yeah.
Unaitwa Usialaumu Macho.
Shalom.
Sialaumu macho yangu, sialaumu macho yangu kuona ni kazi yake, na ukaja moyo wangu kupenda visivyo vyake, mwisho napitia machungu yanifanya niteseke. Ali Choki nisame, bonge la nyimbo.
Ndio.
Naamini tukifanya ile itarudisha tena heshima ya muziki wa dance.
Like never seen before.
Maana tuna miaka 19 mimi na Marehemu Banza, Mungu amrehemu, na Choki hatujafanya kazi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki sasa ule upinzani wetu wa ungo na kweli watu wasema tumechoka, tunataka tuone kazi ya pamoja.
Kazi sio mnatuambia tu mna bifu, mna bifu si vile.
Basi nimempa ya
Alafu tunaona mnakunywa kahawa mmeenda kwenye msiba. Nyie mnatutania kweli rafiki yangu. Nyie mmeenda huko mmevaa kanzu mna enjoy maisha na Ali Choki. Alafu mnatuambia
kubwa bwana, mimi niseme watu wani follow kwenye Instagram yangu Prince Mwinjuma, lakini pia Instagram yangu nani YouTube yangu Special Band.
Yeah. Ndio. Naam.
Ukitaka kazi yangu mpya utazikuta huko. Sasa hivi naitwa Babu wa Singeli kwa sababu tayari nina nyimbo 3 za Singeli.
Ndio.
Kwa Mpalange, Jipange na moja alimshikisha Msaga Sumu anaitwa Vumbi la Kongo. Na hizi za dansi kama zote. Kwa hiyo nafikiri Mungu akijalia kuanzia mwezi wa 8 ni vigongo kuendelea.
Wanakwambia ngoma ikivuma sana upasuka, lakini sio ngoma yetu sisi. Sisi ngoma inavuka kila siku na inavuma kila siku kwa sababu tunaamini tunachokifanya. Dansi la bongo la Kitanzania tunafanya vizuri sana nyumbani Tanzania, lakini pia tukaona isiwe kesi, lazima tuangazie sehemu nyingine ambazo wanafanya muziki wa dance na muziki wa Kiafrika. All the best kwenu nyinyi nyote ambao mmetazama Dansi la Bongo. Niwahakikishie na niwaambie tu kwamba hamjakosea kutuchagua kwa sababu hili ndio Dansi la Bongo. Naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV Sauti ya Radio 8 ya Taki.